Tuko mbele zako, angalia Bwana, oh, sisi tulionewa na kukataliwa, hatuna umana wowote. Oh, tunajua wewe ni Mungu usiyeshindwa, tunakutazamia Bwana. Oh, angalia Bwana, oh, angalia Bwana, oh, kumbuka maisha yetu Baba, kumbuka nyumba zetu, oh, kumbuka familia zetu, angalia Bwana,
Hicho ndo kibao hewani pale cha Frank Make kinaitwa pale Utuangalie Bwana. Dakika pale ikiwa ni 40 bana ya saa 8. Labda Frank, tukuje pale katika hii track ya pili ama hichi kibao cha pili, Utuangalie Bwana, nini ambacho kiliweza kuinspire ama kaweza kaleta ile idea ya Utuangalie?
Yeah.
Mbona?
Yeah, kusema ukweli, Hii song it is the song that touch me wakati ilikuwa inanikujia.
Ndio.
Nakumbuka yani ile mateso, yani ilikuwa ni ombi langu kwa Mungu kulingana na ile mateso ambaye waimbaji huwa wanapitia. So yani wanakuwa wanapitia mambo mengi, kuna kukataliwa, kuna nini, struggling. So hii song nilirekodi kwa kumaanisha, sikukuwa nafanya jokes. Na nakumbuka ile ilinikuja ile wakati ya corona, this song. Ile wakati ya corona kuna wakati nilikuwa na business. Nilikuwa na hoteli, ilikuwa kazi yafanya vizuri sana.
Ndio.
So corona ilipokuja, hoteli zilifungwa, kila kitu. So nikabaki stranded. So na kuna jukumu nilikuwa nimejiweka kwangu kama mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nalisha hawa ma street boy. Hiyo hoteli ilikuwa na most pesa zangu nilikuwa natumia kulisha ma street Mtaani, yeah.
Wale vijana wa pale mtaani pale.
Nilikuwa na vijana zaidi ya 50 kwa wiki, nilikuwa nawalisha mara mbili.
Kwa wiki mara mbili.
Yes.
Ndio. Na ilikuwa kama sadaka tu ile.
Hiyo ilikuwa kama sadaka. So wale vijana nikaenda nao, corona ilipokuja, nikaenda nao mpaka zile pesa nilipokuwa nimezikusanya zikaisha. Pesa zikaisha.
Kwa hivyo baada ya corona seti uliacha kuwa support, ulitembea nao.
Niliendelea na ile pesa nilikuwa nimeinvest, nilikuwa nimeiweka kwa bank.